Na nyinyi waume mnaotafuta watoto wa kike wenye dini, mnazo hizo dini? Kuna wengine machabichabi tu wako huku mitaani tu, marungi sijui nini, mimi nataka mwenye dini bwana. Jitu la marungi na bangi, wewe unataka dini gani wewe? Vipi upewe wewe mtoto wa kike mwenye dini wakati wewe hutaki kushikamana na dini? Hii dini si kwa mwanamke peke yake, na wewe mwanamume shikamana na dini yako. Na wale wa familia za wanawake wasiangalie yule mume anavyokuja kuwa ati amekuja na gari jipya, huyo ankodisha. Wengine wakodisha magari hasa wakienda kuposa. Kuna kuja gari kubwa, eti aona, basi wakiliona wale watashtuka. Nikija kwa miguu hivi hivi nitadharauliwa. Kwa hivyo akaja pale akajifanya eti hivi vile, kanzu yake moja ile mpya labda huivaa siku ya Eid, ndio hiyo siku hiyo akaivaa. Akajifanya kuna kama yeye. Mchunguzeni huyo pia. Kama vile yeye anavyosema mimi nataka nimchunguze huyu, nimchunguze yule binti. Maanake wazazi wake wakija pale sema tulimchunguza tukaona huu ndio yuamfaa mtoto wetu. Na yeye pia subiri. Subiri na sisi tuchunguze tuangalie kwa yuamfaa binti yetu. Kuna wale ambao wakiambiwa tunayo wachunguzwa, huyo harudi tena huyo. Mimi nishawaona hao. Akaambiwa kawe sasa wewe pia utachunguzwa, tupe kama wiki mbili kisha tutakupa jawabu. Wakianza tukuulizwa marafiki zake, vipi kuhusu bwana fulani amekuja nyumba fulani hivi na hivi. Wale bwana kazi yao kuchunguza watu tu. Si wewe pia ulimchunguza binti ya watu ukasema ana dini, ana akhlaqi, sio? Na wewe pia acha tukuchunguze. Kwa hiyo pande zote mbili. Usiseme kuwa nataka mwanamke ambaye ana dini wakati wewe hukushikamana na dini yako. Fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Anza basi mwanzo shikamana wewe na dini yako, kisha utafute. Na ukishikamana na dini yako, kama yule mwanamke ana dini, ukienda tu kule kwao atakufukuza. Yule, mimi si mwezi yule makanzu mafupi, sijui ndevu ndevu, sijui nini, basi ujue huyo Allah hakukukadiria, hana dini, achana naye. Allah atakupa mwenye dini. Na muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe wa kheri.